Achia mpira wewe.
Shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu TAFF limetangaza rasmi maandalizi ya ligi kuu itakayopigwa mwezi Juni mwaka huu katika viwanja vitakavyotangazwa hapo baadaye. Safari hii macho yote yapo mkoani Tabora, ambapo mkurugenzi wa ufundi TAFF Shabani Msangi amewasili mkoani hapa kukagua damu changa ya timu mpya ya Unyanyembe. Ziara ya Msangi Tabora ni kielezo kuwa mchezo huu sasa unatoka Dar es Salaam na kusambaa nchi nzima. Msangi anasema wamepanga kuleta ligi yenye ushindani wa kweli na hivyo kuleta mapinduzi katika soka la walemavu.
Jina langu ni Shabani Msangi, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Niko hapa mkoani Tabora, nimetembelea klabu ya Unyanyembe. Ni timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ambayo imeanzishwa hapa mkoani Tabora. Hii ni moja kati ya juhudi zetu ya shirikisho kuhakikisha kwamba tunaifikia mikoa mbalimbali ili tuwe na timu nyingi kuelekea katika malengo yetu ya ligi, tupate idadi ya timu nyingi ili tuweze kuongeza ushindani zaidi na kuweza kukuza mchezo huu katika mikoa yote ndani ya Tanzania bara. Lakini pamoja na yote tumekutana na changamoto kwa ndugu zetu wa Unyanyembe, changamoto ambazo wana uhaba wa vifaa vya mchezo kwa maana ya jezi, viatu, magongo ya kuchezea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wakazi wa mkoa wa Tabora, wadau wa michezo waweze kujitokeza na kuweza kuwashika mkono ndugu zetu wa Unyanyembe ili kuwawezesha kufanikiwa kupata vifaa kuelekea katika maandalizi yao ya ligi itakayofanyika jijini Dar es Salaam mwaka huu mwezi Julai. Timu hii ni timu ambayo inawakilisha mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ni timu ya wanatabora. Kwa hiyo wanatabora wajitokeze kwa ajili ya kuisapoti. Kama tunavyojua mchezo huu ni mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ambapo ni watu wenye mahitaji ya maalum. Ni mchezo ambao umebeba zaidi hisia za watu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu sisi kama shirikisho tuko na tunaendelea kusupport kama hivi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanapata uelewa wa sheria za mchezo huu pamoja na kuongezea maarifa mengine. Kama nilivyosema kwamba hii ni klabu ambayo mpya imeanzishwa mwaka huu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha uongozi wa Mama Samia katika sehemu ya michezo imepiga hatua kubwa sana, na hata sisi wote mashahidi tukiangalia serikali imekuwa ikitenga bajeti kubwa sana katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo. Kwa hiyo namna gani kwamba Mama Samia kwamba anajali michezo na pia anajali michezo kwa makundi maalum hususani mchezo wa mpira miguu kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Paulo Christian Makonda. Sisi tunaamini mama ametutendea haki kwa wanamichezo wote kwa kutuletea kiongozi ambaye ni kijana, ni waziri mwenye maono, ni waziri ambaye mwenye maono mazuri na anayependa ushindani zaidi. Siku chache zilizopita tulikuwa kwenye mkutano wa vyama na viongozi wa mashirikisho. Kwa hiyo tulizungumza mambo mengi sana na Mheshimiwa Makonda alitusihi sana sisi vyama na mashirikisho tuhakikishe kwamba michezo hii tunajitangaza, tuwafikie wadau na tusikae tu maofisini, twende field, tuonekane na tutumie mitandao ya jamii kama fursa kwa ajili ya kujitangaza ili wadau mbalimbali waweze kutuona na waweze kutushika mkono. Sisi shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu tumelipokea vizuri na tunaendelea kama hivi. Leo mimi mkurugenzi wa ufundi niko mkoani Tabora hapa kwenye timu ya Unyanyembe, na hapa nyuma yangu tunao wachezaji wa timu ya Unyanyembe. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu hawa wanapata mafunzo ya sheria ya mchezo huu ili watakapokwenda kwenye ligi basi tayari wao wana uelewa zaidi, uelewa mpana kuhusiana na sheria za mchezo huu. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania. Tunaomba ndugu zetu wa mkoani Tabora mujitokeze na tuweze kuwashika mkono ndugu zetu wa Unyanyembe Amputee Football. Asanteni sana.
Kwa upande wao, wenyeji wa Tabora wamesema hawapo tayari kuwa wasindikizaji kwa wakongwe kama Temeke Warriors na Ilala waliong'ara msimu uliopita. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tabora, Maulidi Mwikalo, anasema Tabora wako tayari.
Majina anaitwa Maulidi Mwikalo, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Tabora. Tuko hapa katika maandalizi ya kwenda katika ligi ya taifa ya mpira wa watu wenye ulemavu ambao tunatarajia kwenda mwezi wa 6 Ambao utafanyika jijini Dar es Salaam. Kubwa ni matatizo ni kwamba vijana mpaka sasa hivi bado wana changamoto nyingi, changamoto ya mipira, jezi, vifaa vyote ambavyo vinastahili katika kuchezea mpira wa miguu. Kwa hiyo tuombe wadau walioko nje ya mkoa wa Tabora, walioko ndani ya mkoa wa Tabora wasapoti. Sisi lengo letu kubwa ni kuwatoa walemavu katika utegemezi na kuwapa ajira, kwa sababu huu mpira ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo kwa nafasi hii nachukua nafasi hii kuomba wadau wote waliopo nje ya Tabora na ndani ya Tabora wasapoti timu hii ili tuweze kufikia malengo na kuwapa ajira za kudumu watu wenye ulemavu.
Naye kocha wa Unyanyembe Hamad Simba amesisitiza kuwa vijana wake wako fiti kiakili na kimwili kukabiliana na yeyote atakayekatiza mbele yao.
Mimi naitwa Mwalimu Hamadi Simba, ndio kocha wa hii timu ya Tabora MT. Tunaendelea na mazoezi kama vijana unavyoona hapa. Lakini bado naimiza watu walete vijana hao, wanahitaji wachezaji wengi, bado nafasi tunazo. Pamoja na mazoezi tunafanya, lakini na changamoto zifuatazo kwenye timu yangu na upungufu wa vifaa, mfano jezi, unaona wachezaji wangu walivyo za mazoezi pamoja na mipira. Nikipata wafadhili nitashukuru kusaidia mipira na jezi kwa ajili ya vijana wangu, mpaka viatu tunahitaji. Na wengine waliopo wilayani wapi mkoani waje, tuna nafasi bado, ligi bado, lakini sisi tunaendelea vizuri. Itakapofika wakati wa ligi tunategemea kufanya maajabu Tabora. Na vijana wengi wazuri, nikifika Dar es Salaam watu watawakubali. Niwaombe wadau popote pale watushike mkono kuwasaidia vijana wangu hao. Wana moyo lakini wanaona hawana jezi, mipira na crutch zinatusumbua. Tukipata hiyo vitenda kazi inshallah tutafanikiwa. Hata mfadhili kutuchongea mfano magoli, kwa sababu wanahitaji magoli yao maalum. Na bipsi nahitaji na koni, watakuwa wamenisaidia.
Ni Juni ya kukumbukwa, ni Juni ya soko la walemavu. Wananiita Babu Beda Msimbe, TV Tabora.